Ebana, mambo vipi? Tunaweza kusema hayawi hayawi sasa yamekuwa na mambo yanazidi kuwa moto kabisa. Tunafahamu kabisa bana, watu wengi wana furaha sana, nikimaanisha wale mashabiki wa Tanasha Donna, lakini nikizungumzia pia zile timu nzima za Tanasha Donna, lakini pia wale ambao walikuwa wanafurahia mtu mzima Diamond Platnumz kurudi katika maisha yake kabisa ya relationship, ambapo watu wengi bana wanafurahia na kusikia kwamba mtu mzima Diamond Platnumz amerudiana na Tanasha Donna. Bana, hizi ni mpya kabisa na zipo ndani ya kapeti na hauwezi kuzipata sehemu yoyote, bali tu ni kupitia hapa hapa katika chaneli yako pendwa ya Dar Live Trends. So ili uwe wa kwanza basi kupata video zetu, unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe hapo kwenye maandishi mekundu kabisa, lakini pia kunatokea kialama cha kengele na utakibonyeza pale na utakiturn on, basi hapo utakuwa umetisha na mambo kama haya, basi hautachelewa hata kidogo. Basi bana, baada ya ule mkanganyiko mkubwa uliotokea kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha Donna, ambapo hakujaweza kutokea sababu yoyote ya msingi ya kusema kwamba kilifanyika kitu gani ama kilitokea kitu gani mpaka watu hawa wakaweza kuterminate, lakini tu ilishangazwa tu vu bin vu ikatokea kwamba Tanasha Donna hayupo tena Dar es Salaam, ameenda zao Kenya, na maanisha 254, ambapo hakuna yeyote aliyosema ambacho kinini kiliendelea ama kipi kilitokea mpaka kufikia hapo. Lakini mtu mzima Diamond Platnumz alishawahi kuhojiwa katika kituo cha Wasafi FM, kipindi ambacho kinaitwa Good Morning, ambapo aliweza kusema kwamba vilitokea tu visababu vya hapa na pale kati yeye na Tanasha Donna, na ndio maana wakashindwa kuweza kupata suluhisho kwa sababu vilikuwa nje ya uwezo wa mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo basi ikabidi itokee kama vile ilivyotokea, lakini mtu mzima Diamond Platnumz akasema kwamba Tanasha Donna si kwamba alimfumania, Tanasha Donna si kwamba alimkuta na mwanamke mwingine, wala Tanasha Donna si kwamba alimkuta na manyaunyau, lakini tu zilitokea sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao, na ndio maana haya mambo yote yakaweza kutokea. Hivyo basi sasa baada ya hiyo haya ama hayo mapalanganyo yote kutokea, basi hawa watu wanaonekana wanarudiana soon as a possible. Ni kwa nini ninakuambia hivyo au kwa sababu gani ninakuambia hivyo? Kuna fakti nyingi sana ambazo zipo zinazohusu marudiano ama kurudiana tena kwa kati ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz. Kwanza, kitu cha kwanza kabisa, inaonekana Tanasha Donna na mtu mzima Diamond Platnumz kila mmoja anampenda mwenzake, kwa sababu kama umegundua, mtu mzima Diamond Platnumz always ni mtu fulani ambaye hawezi kukaa na kitu, yani kama mwanamke atakuwa amemuuzi sana au kikatokea kitu chochote, Diamond Platnumz kwenda kwenye media yoyote ile na kumsema mwanamke yule, yeye hashindwi. Tumeona kabisa kwa Wema aliongea mambo mengi sana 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 sana, ambapo walivyoweza kuterminate. Lakini vile vile kwa Zari the Boss Lady aliongea mambo mengi sana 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 sana, vile vile walivyoterminate. Lakini pia vile vile kwa Hamisa aliweza kuongea mambo mengi walivyofikia mwisho, lakini bana si kwa Tanasha Donna. Tanasha Donna, mtu mzima Diamond Platnumz hajawahi kuongea ujinga wowote. Mtu mzima Diamond Platnumz hajawahi kumfokea ama hata kumkalipia Tanasha Donna kwenye media, ambapo mambo yote hayo alishawahi kwa Zari the Boss Lady, lakini kwa Tanasha Donna haijawahi kutokea na haiji kutokea, wala hata usitegemee, kwa sababu kuna spirit ya ya Diamond Platnumz kumpenda sana Tanasha Donna, na watu wengi wakisema kwamba mtu hawezi kukupenda hivi hivi, bali atakupenda kutokana na tabia yako jinsi ilivyo. Hiyo inamaanisha kwamba mtu mzima Diamond Platnumz huwa anampenda mwanamke ambaye anamsikiliza, anapenda mwanamke ambaye yupo cool, yani sio mwanamke yule ambaye wa mambo mengi, kwamba utamkuta mtandaoni kasema hili, kesho kasema vile, mara kakufanya hivi, mara kakufanya vile. Kwa Tanasha Donna bwana, hiko kitu hana. Ukimwona ameandika kitu fulani Instagram, basi ujue kitu hicho kina maana kubwa na kinalenga maisha yake na kinalenga future zake. Ni tofauti na Zari the Boss Lady, tumemwona kabisa akiwa anatupiana maneno na watu tofauti tofauti kutokana na maisha yake, lakini kwa Tanasha Donna hayupo hivyo hata kidogo. Lakini kitu cha pili, kila mmoja humzungumzia mwenzake mazuri, ambapo tulimuona kabisa Tanasha Donna aliweza kufanya tours katika nchi yake ya Kenya huko, lakini tulikuwa tunaona kila sehemu ambapo alikuwa anaenda anajaribu ku make peace na mtu mzima Diamond Platnumz, na hili akiamini kwamba inawezekana one day mtu mzima Diamond Platnumz akaja akatulia na akaweza kuolewa tena na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo Tanasha Donna anaonekana kabisa kutokuwa na ile roho ya kwa nini au roho ya kumchukia Diamond Platnumz, kwa sababu anajua yule ni mwanaume na muda wowote wanaweza wakarudiana, kwa sababu kama tunavyokwisha kujua kwamba mtalaka hatongozwi, so wale watu walishawahi kuwa pamoja. Kwa hiyo sitegemee eti mtu mzima Diamond Platnumz akaenda Kenya au akaenda wapi wakashindwa kufufua makaburi ama wakashindwa kuyaenzi yale ambayo walihamisi kwa muda mrefu. Basi hizo ni sababu nyingi sana ambazo zinaonyesha kabisa mtu mzima Diamond Platnumz hawa watu muda si mrefu watarudiana. Lakini kitu kingine pia ni kuhusu mtoto wao Naseeb Junior. Watu wengi wanajiuliza ikiwa Tanasha Donna ameweza kugombana na mtu mzima Diamond Platnumz, tena watu wakaenda far away wakasema kwamba Tanasha Donna chanzo si mtu mzima Diamond Platnumz, bali chanzo ni Esma na mama yake Diamond Platnumz, ndicho kilichosababisha Tanasha Donna kuweza kuondoka pale kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini bana, cha kushangaza siku ambayo ilikuwa ni birthday ya Mama Dangote, Mama Dangote aliweza kuposti klipu ya Naseeb Junior akiwa anatembea na kusema kwamba Naseeb Junior bana, kweli hii ni birthday kubwa sana, kwa sababu Naseeb Junior ameweza kutembea siku ya birthday yangu, ambapo kitu hicho kiliweza kuzua utata sana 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 sana, na watu wakawa wanajiuliza hawa watu hawawasiliani, Mama Dangote video ya Naseeb Junior ameipata wapi? Basi hapo sasa ndipo maswali mengi yakaanza kutokea kwamba haiwezekani video ile imepatikana wapi, ya ikiwa tunajua kabisa hamna relationship nzuri kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha Donna, ambapo hiko kitu ndicho ambacho kimezua maswali mazito. Lakini wale watu wa kuunganisha doti wakasema bana, fumba mfumbie mjinga mwerevu mimi nitalifumbua. Na hawa watu inawezekana kabisa wapo katika hatihati za kurudiana, bali tu wanaangalia ustaarabu mzuri ambao utaweza kurudiana bila kuleta effect yoyote, kwa sababu mpaka sasa hivi kama mambo hayajakaa sawa, hivyo wanajaribu kuleta yale mambo yakae sawa, halafu then ndio waanze kufanya maangamizi yao, waanze kufanya mavituzi yao, kwa sababu bila kufanya hivyo Itakuwa ni shida, ndipo ambapo watarudiana tena halafu hawatadumu tena, ndipo ambacho kitu sio kizuri, na watu wengi hawataki kitokee, na pia ndio maana tunaona mtu mzima Diamond Platnumz pia hataki kitokee, kwa sababu kitokea itakuwa ni balaa sana na itakuwa ni noma sana. Bana mtazamaji wangu, story ndiyo hiyo. Nina imani utakuwa umenielewa kitu gani ambacho nimemaanisha. So karibu kabisa katika chama lako la kijanja hili hapa la Dar Live Trend. So usisahau kusubscribe, lakini kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bana, mimi nakusihi tu kaa hapa hapa ili uweze kupata mambo ya kijanja. Mimi nina sign out, tukutane tena next time.